Rukia, nyanya vituko, nyanya Rukia, nyanya maringo, nyanya Rukia, nyanya kibibi, nyanya Rukia. Nyanya Rukia, nyanya vituko, nyanya Rukia, nyanya maringo, nyanya Rukia, nyanya kibibi, nyanya Rukia. Nyanya Rukia.
Tukafukuzana huko mpaka karibu na shambani kwangu. Mwisho nikamwambia kwenda, nikamwambia tusizoeane bwana. Ala, kwenda zake akaenda. Hata kunizoea mimi.
Wandondoa au vipi?
Huu mtele umenunua wapi wewe?
Mko town.
Tena onekana mzuri. Huu ndo ule mtele waitwa mtele mwembamba.
Wakula hivi hivi?
Mtafanyaje sasa? Mtele mzuri huu. Unajua zamani kulikuwa na michele aina nyingi, lakini siku hizi mtele washaharibu. Kuna hii mchele ya Kichina imetokea juzi, mchele ya plastiki. Ukila mchele wa plastiki ukienda chooni waka mwezi mzima, maanake ungeandamana mbaya.
Homa na tumbo.
Si kama huu, huu si ndo mtele wa sindano.
Nyanya Rukia, utanimalizia.
Manake alikuwa anataka kuonda kwa nguvu, kwa ulaini wake,
Nyanya Rukia utanikula basi mimi pia.
kuonda tu, kuonda.
Wote hivi yote.
Hasa nikule wewe mtele mzuri, lakini msema nunua gunia zima,
Hata kama.
hamna neno. Sasa juzi nikwambia haya maneno, sijakwambia haya maneno ya mzee Majidi. Mzee Majidi ampita na kwangu jana usiku, yeye na kibakora chake na mguu wake ule uliopinda, asikia kwatu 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 nyuma ya nyumba yangu. Mzee Majidi ampita, kumbe vile mzee Majidi amtaka Rehema, sina habari. Sasa kumbe yeye katika harakati yake ati oh, wajua Rehema nakutaka I love you. Mtu mzima yule amtake nani? Hata ana haya. Yeye mwenyewe maguu yake asengenyana, mikono yatafutana, apate kazi kwa nani? Kazi ya mtaa imemshinda kwa sasa, atongoza wanawake wa watu, hata ana haya.
Ana haya kweli.
Halafu hata ana haya ati oh, juzi ananiambia Bi Rukia, wajua nikikuona wewe naona kambe naingia dunia mpya. Mimi nikamwambia tuheshimiane.
I love you so much.
Jinga, hata ana haya. Usimuone vile mzee Majidi na mzee wangu mzee Rajabu naishi naye leo hii, yeye amkuwa ni mtu wa kutaka watu, ni mtu ule apewe kazi na nani kwanza? Mzee Majidi. Mzee Majidi na mume wangu huyu mzee Rajabu walisoma wote shule moja, isipokuwa mzee Majidi alikuwa ameripitishwa mara mbili kwa sababu ya kusengenya walimu, akafukuzwa, akavuka barabara. Kuvuka barabara sasa bakora gongo. Wanaume wa siku hizi bure. Ingelikuwa wakati ule huyu Rehema, eh? Si anasema anakutia wasiwasi yule mwate. Wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, mimba itamtafuta. Nakwambia mimba itamtafuta.
Atamtafuta kweli. Sasa waenda wapi?
Jinga. Hebu usafirishe mimi.
Mimi ndo nimekuleta kwanza ama?
Safirishe. Ndo safirishe.
Ah, Bi Rukia.
Haya, ni wewe kumbe.
Mimi shikamoo bibi.
Marahaba bibi, hujambo?
Salamu.
Haya, za wapi?
Ah, nenda zangu hivi kisha nirudi naenda mkutanoni.
Oh, haya.
Kwanza ni vizuri ninakukuta.
Haya.
Ulipata barua?
Barua ya nani tena?
Ehe. Kwa chifu.
Kwa chifu.
Eh.
Nani ameshtaki? Manake sifanyi makosa mimi. Nani alinishtaki huyo?
Bi Rukia, si masuala kushtakiwa.
Haya.
Kuna barua tulipewa, kutakuwa na mkutano kesho. Kuna hawa masavea watakuja kesho. Sasa tutakuwa huku. Ndio nilikuwa nakuuliza kama labda barua mpata.
Wapima ya nani?
Mashamba na kijiji wote.
Wana kijiji.
Eh.
Pumbavu. Baada ya kupima mtapata nini?
Tukishapimiwa tutapewa title deed.
Jinga. Nilikufanya mara ngapi Amina tabia ya kunifanya mimi kama mpumbavu?
Birukia kidole na kitwa. Birukia kidole na kitwa.
Sasa wewe unaniambia kwamba kuna pima mashamba. Ulisikia yangu yana shida? Shamba langu nikitembea natembea na kibali changu bwana. Na Mombasa nzima hii wanajua mimi ndo mtu wa kwanza. Nikuonyeshe kibali.
Nionyeshe.
Jinga. Sitaki mchezo bwana. Mimi nina kibali changu natembea nacho usiku na mchana. Hiki kibali cha shamba langu. Shamba langu najitetea mwenyewe na kibali. Hii ni kibali changu. Ushasikia? Shamba langu nikitembea huwa natembea nalo. Angalia vizuri kwanza hapo. Kuanzia tarehe hii unaiona? Wacheka nini sasa? Jinga.
Bi Rukia. Hii si birth certificate ya Ali.
Sasa si ndio kibali changu hicho? Hii karatasi ya hiyo karatasi ndio hiyo siku napawa, ndio siku aliyazaliwa. Alipozaliwa nikapewa hospitali hii na ndio siku hiyo nanunua shamba.
Hii ni photocopy ya birth certificate. Na ile kwa kwenda pewa kule.
Ni title deed.
Sina haja nayo, mtakunibia shamba. Mombasa nzima hii mwenye kibali ni mimi peke yangu. Tusidanganyane bwana. Hii kibali hichi ni cha Ali. Siku hiyo yazaliwa ndo siku hiyo nanunua shamba.
Birukia zina tofauti.
Ah, kwenda. Kwenda.
Birukia wewe ni mbishi na hutaki kuambiwa. Sasa shauri yako.
Basi kama mimi ni mbishi utakaa na ujinga wako. Ondoka kwenda zako.
Taratibu, shauri yako.
Kwenda. Jinga. Sura kama chifu. Hati wao kibali kibali. Hii natembea nacho hapa gazeti. Try and you'll see. Ah, bwana.
Ah, bibi.
Mbona mbio nyingi?
Ah. Shikamoo bibi.
Marhaba. Hujambo bwana?
Ah, sijambo.
Mbona mbio atoka wapi huko?
Natoka pale kijiweni pale.
Afukuzwa?
Ah, sijafukuzwa.
Haya.
Natoka kumwacha Mbotela. Mbotela nitakuuza shamba lako bibi. Lile shamba pale chini atakumutia mwindi.
Mbotela atakuuza shamba langu mimi?
Mbotela huyu Mbotela. Eh, shamba lako lile la pale chini atakumutia mwindi.
Atakuzia mwindi?
Hiyo shamba lako bibi Mbotela.
Hebu twende, twende.
Ah, ah.
Twende, twende.
Lakini bibi nikienda huku Mbotela watajua mimi ndo nimekupeleka bibi. Watajua mimi ndo nimekwambia bibi. Mimi ndo nimekwambia.
Ah, basi fanya hivi babu, fanya hivi.
Ndio.
Hujafanya jambo baya. Wewe nenda. Umesema atakuuza shamba langu?
Ndio shamba lako bibi.
Hili shamba la mnazi.
Hilo hilo hilo.
Nitakimbiana, hatatafutana hao. Sawa?
Sawa bibi.
Mimi nitaenda huko, wewe angalia, nenda. Wewe nenda. Mimi kama atakuuza Mbotela shamba langu, pumbavu, ng'ombe, mjinga. Shamba langu. Wacha nirudi nyumbani kwanza nikajipange. Watatafutana, pumbavu, jinga.
Eh? Nyarukia jamani. Eh? Nyarukia jamani.
Title deed tutaleta.
Alafu zile beacons.
Beacons nimekwambia kuanzia pale mpaka pale nyuma. Zote ni beacons zako. Hii shamba yote nimekuachia wewe. Alafu naona minazi, unakuja tu na mtu anapanda kwa mnazi hapo, unamwaga mnazi.
Wow. Wow.
Pumbavu. Ninaambia nini mimi? Mtanifanya pumbavu. Jinga. Mnauzaje shamba langu kipumbavu namna hii? Kwanza wewe Mwarabu kutoka wapi? Wewe Mwarabu kutoka wapi? Na wewe uko wapi? Na wewe ngoja hapo. Wacha ujinga. Kutoka wapi wewe Mwarabu? I will follow you together forever. Kutoka wapi? Fanya mimi pumbavu, utaipata hiyo gari. Utaipata hiyo pumbavu.
Brother,
Sasa hiyo haraka yote kwenda mpaka na kugonga watu nini brother?
who is that old lady?
Ati?
Who is that old lady? Brother,
What is shida?
remember Mbotela?
Eh, Mbotela.
He took me to the farm.
Eh, si useme kwenda kuzia shamba hiyo Mbotela imekuwaje tena?
Ndio. Lakini that lady is crazy.
Alafu yupi tena lale?
The old lady.
Wewe sasa hivi umpitana hapa sasa umeuliza maswali ya kijabu ajabu. Huyu nyanya wasema nyanyarukia huyo.
Yes.
Ehe, nyanyarukia na nini? Ndio ya kufukuzaje nyanyarukia? Yaani ha?
Alikuwa anacheza hivyo. She was fighting like this.
She beat you.
Yes.
Where blood no bloody blood una damu damu. Haja kutoa damu.
No.
My friend, you are lucky wewe. Mazee you are very unajua nyanyarukia vita vyake huwa viishi kabisa. Yule nyanya anapiga anatandika watu unaona mtaa mzima this village here. Village here is nyanyarukia everywhere. Tena mimi nakwambia unavyozungumza, si ndio huyu? Huyu hapa yeye. Kimbia. Kimbia kimbia ndio. Nyanya nyanya. Yaani nyanya atamaliza tu mtaa nyanya nyanya.
Mbotela vipi Mbotela?
Mbotela bwana, nataka kulisha mchanga.
Nini bwana wewe?
Una nini?
Mwanangu ile deal imeruka. Imeruka ile deal.
Ah bwana, Mbotela usinivunje moyo bwana.
Sikuvunji moyo bwana. Eh? Nimempeleka mpaka kule shambani. Unaelewa?
Mwanzo wewe mzungu yuko wapi?
Nimefika kule na muelezele muhindi bwana. Hapa ndo kwako, namuelezele shamba, namuonyesha shamba sasa. Ghafla tu hivi Biruksa kaingia.
Birukia?
Ndio. Mwanangu.
Sasa katakoko mambo na nani yako kabibi kwamba shamba lite linauzwa.
Lakini mimi nakwambia lazima kuna mtu hapa kijiweni hapa amesambaza ujumbe.
Lakini Mbotela lazima tumtafute, lazima hapa hapa kuna mtu alimwambia yule.
Hiyo obvious kuna mtu.
Ndio nakwambia kuna mtu hapa hapa.
Lazima tumtafute hapa hapa.
Na kitokea mimi mwanangu nitwamwaktia. Lakini amekuja mwanangu akapiga, nikapiga za. Akajitia mara pili nikampiga za. Yaani wakanzu mara za. Mwanangu yule mzee haniwezi mimi yule.
Kwa Jet Li.
Mbotela, umeona hapa ni mbali sana, siwezi fika. Nakuuliza, uliona ni mbali siwezi kufika?
Sasa umenifuata huku bibi.
Shikamoo Birukia.
Kama mwenyewe. Wewe ndio ulimtuma auze shamba langu huyu.
Ah ah.
Mbona uko hapa?
Mimi niko na wewe amekimbilia hapa saa hizi.
Mbona mtafuta maneno wewe?
Ah ah.
Hebu ondoka hapa. Wenzako wafanya biashara ya kuuza mahamri, wauza sera. Ndio chukua mahamri yako hapa. Ndio tu kwa mahamri yako. Haraka, kwenda.
Sasa bibi, umenifuata huku, si mimi nafikiri ameisha.
Amwambie nyenye huyu.
Kiukweli bibi huyo tunamwambiaga eti kuwa shamba ni rasilimali.
Mbona mwambie uza shamba langu?
Nashangaa wewe sikii Mbotela, si nilikwambia juzi kuhusu shamba.
Tumfikishana hapo Mbotela. Tumfikishana hapo.
Si bibi yule kwa nafikiri tumeshamalizana bibi.
Hapo ndo tumfikishana.
Kwa sasa nikafikiri tumeshamalizana kule shambani.
Nakuuliza. Unajua gharama ya shamba nakuuliza?
Mwambia bibi, waona mwambia huyo.
Eh?
Waona mwambia kila siku bibi.
Nitakwambia mara ngapi wewe?
Samehe bibi.
Nitakwambia mara ngapi?
Bibi mgote huyo, waona
Samehe bibi,
Nitakwambia mara ngapi?
mwambia huyo.
Wauza shamba lako.
Sisi langu bibi.
Mbona atakunitoa roho wewe?
Bibi mtandike huyo.
Eh? Mbona wazoea?
Nilikwambia wewe.
Nakuulizaje? Wajua nilikuwa na wazungu wangapi ndio maana mpaka sasa niko na shamba.
Sijui.
Wafikiri shamba hilo kulipata ngazi ya bure?
Baba, sasa nilipata urithi baba.
Na nani akupatia urithi? Na nani akupatia urithi kama jinga?
Mtandike bibi, mtandike huyo.
Ale, Remo ndo nilipeleka.
Mbavu. Usiteze na mimi.
Kweli.
Enuka haraka.
Nainuka.
Mjinga. Tena tabia kama hii mnakata kila siku. Mjinga. Pumbavu. Huna kazi ya kufanya? Pumbavu. Na hao wenzako mnkaa nao hapo mwenye vichwa kama sufuria. Tena na bahati sana maruani yangu kotini.
Eh? Nyarukia jamani. Eh? Nyarukia jamani.
Habari zenu mama?
Nzuri.
Wazima? Sasa leo ni mwiba wa kujidunga huambiwi pole. Sasa kuna masharti hapa kabla kwenda kwa daktari. Sharti la kwanza, Bi Rukia hataki kelele.
Ah, au kiumwa.
Lazima uvumilie, mwanamke ni kujikaza. Sharti la pili, hakuna kutema mate ovyo ovyo.
Na hao wenye kichefuchefu je?
Lazima wajizuie, mnapatia umbwa ugonjwa kutoka manyoya. Sharti la tatu, mimba lazima ujue ulitoa wapi.
Ni lazima.
Ni muhimu. Sawa, hapa mtafanya malipo kisha baadaye muone mkunga, sawa sawa. Ile nitawauliza maswali na jinsi gani taratibu mnazopata kwenda kwa mkunga.
Pesa
100 100 kila mmoja.
Pamoja na kujifungua kabisa ama
Kumuona daktari.
Milioni na 50 alafu 50 nyingine nitalipa.
Mama lazima utoe zote zote leo. Haya, tunaanza hapo. Jina kwako?
Tabu matatizo wakahindi.
Matatizo kweli. Ulipata wapi mimba? Kwa garage ama kazini ama wapi?
Kazini, kazini.
Ulipata saa ngapi?
Ah, hapo sijui.
Twende kwako.
zawadi za Riguta.
Baba mtoto anafanya kazi wapi?
Baba. Seremala.
Eh? Nyarukia jamani. Eh? Nyarukia jamani.
Jina lako?
Hawa Zambia.
Hawa Zamja. Baba watoto namjua?
Hapo nina balaa sasa. Nilikuwa na bwana wawili. Mwingine wa Lamu, mwingine wa Likoni.
Ndio maana una mimba mbili. Kuna hii ya juu na ya chini.
Mbili?
Ndio.
Ni moja.
Sasa itabidi muinuke mfanye zoezi mwanzo. Nafanya kulingana na masharti ya mkunga anavyotaka. Haya, tuinuke. Tuinuke pole pole. Inuka, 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 inuka.
Hebu njoo nisaidie. Naomba unisaidie mwanangu.
Mama, eh? Wakati ukipata hiyo shida uliniita mimi?
Sio kanibwaga.
Taratibu.
Haya, twende. Twende. Na wewe twende chini. Twende chini.
Jamani, huyu mtoto si atatoka.
Wacha itoke hii alamu, ibaki ya Likoni. Sawa sawa. Twende, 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 twende mama, twende, twende, twende. Haya, haya, ketini, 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 ketini. Haya, nipeni pesa zenu. Mko tayari sasa kwenda kwa daktari kumuona mkunga. Sawa sawa. Sawa, bibi anakuja.
Haraka haraka.
Haraka. Haraka. Aha.
Harakisha harakisha, maji ya moto hapo.
Yoaje, yoaje, yoaje mwingine. Sasa nyinyi endeleeni kwa hapo hapo mkingoja mwenzenu. Sawa sawa.
Nasikia Bi Rukia yuishi mtaa huku, yuishi mali gani?
Ah, Bi Rukia. Bi Rukia mtaa mzima nakujua kwake. Hichi kichochoro kikona tu hivi ushafika.
Aha. Ah, sawa basi, shukrani. Acha mimi nende zangu.
Kuna nini kani?
Naumwa bana, je, nitaka kande kande kidogo.
Ah, kakukande kande eh? Ah.
Mbona unaangalia hivyo? Sinasikia ni mkunga mzuri sana.
Alokuambia Bi Rukia ni mkunga ni nani? Tangu lini Bi Rukia akawa mkunga?
Kila mtu mtaani yuwajua bana.
Huyo alokuambia ni mgonjwa na ni muongo mkubwa.
Je. Je, mtaa mzima huu wa msifu Bi Rukia.
Sishangai mimi hati kusifiwa Bi Rukia, lakini Bi Rukia kila kazi yoitaka yeye.
Je, nipishe bana. Ah, nipishe, mimi naumwa.
Lakini wewe sasa kwenda kwa Bi Rukia.
We mtoto akwenda kwenye hospitali za gali gali. Hospitali ukimwona dokta 10,000.
Wacha mimi nende zangu. Wewe baki hapo kizungumzo, ukichoka utenda zako.
Ah, nenda kichefuchefu wa mjini tu. Mtoto mzuri, mtoto kibotabo, mtoto halwa eh. Wewe wakwenda hospitali za majuu bwana, sio kwa Birukia eh.
Harakisha nawe jinga. Ala, vua viatu hapo, vua viatu. Maana kwa siku hizi mwashangaza. Mkitoa pizza mbio mbio, mshahara mbio mbio, mimba moja pole pole. Kaa hapo. Ala,
Ah, ninachoka bibi.
mchoka, utachoka sana mwaka huu. Unkuja hata salamu pia hakuna.
Shikamoo bibi.
Hii, shikamoo bibi, pumbavu. Hebu lala hapo. Lala. Ala. Hata ufanya haraka haraka, kupata mimba si mchezo bwana. Hiyo mimba ni yako. Angalia. Ina miezi mingapi?
8.5.
Ndio mtoto amsikie.
Namsikia.
Mwenye mimba yuko wapi?
Uko kazini.
Yuko kazini. Kwa hivyo ana kazi mara mbili, ana kazi ya huko na kazi hii. Hata tumwangalie. Amsikia mtoto vizuri?
Namsikia.
Ngoja tuangalie kama yapumua. Yatasa.
Wamshtua.
Hapo amshtua, lazima agutushwe. Ala, namna gani bwana?
Ah, wamshtua bibi.
Kumshtua, wamshtua bibi. Pumbavu. Hao to siku hizi lazima uangalie. Si kujipatia mimba tu hapa. Mpaka muangalie wakati. Kuna kiangazi, ujizalia tu bure bure. Jinga.
Ah, bahati mbaya bibi.
Bahati mbaya.
Wafanyaje bibi?
Kufanya hivi ni kuangalia mtoto amesimama pande wa kushoto ama kulia. Wamsikia?
Sasa ni msichana ama ni mvulana?
Hayo siyajui. Aliyekupachika mimba ndo atajua kama ni mvulana ama ni msichana. Hebu jinga. Yeye alijua kuweka, hajui kama ni mke ni mume.
Ah, bibi.
Haya. Sasa nataka tukukande vizuri. Nataka nikukande kisawa sawa ndo kesho. Ah, tulia mama, tulia.
Ah, usiniumize.
Usiniumize. Hebu geuka.
Haya.
Weka ukutani, wageuka kama tinga tinga, pumbavu. Geuka hivi, geuka hivi.
Ah, bibi.
Geuka hivi.
Taniumiza.
Namna gani bwana? Ah, toba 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 toba. Mpaka umkande mtoto.
Nafanyaje?
Maana yake siku hizi hawa watoto kukanda mtoto ni kumpatia nguvu tumboni.
Bibi atapata nguvu.
Geuka. Namna gani bwana? Wewe tuangalie kabisa. Geuka. Kwanza una pesa.
Sasa nalipa mimi hapo nje.
Yaani unkuja hapa hata una kitu. Kumbe unkuja sana mkopo.
Nitakuletea.
Nitakuletea bibi. Kuzani shilingi 700 unkuja na ngapi? Yaani wewe unkuja hapa kumbe unkuja tu kwa sababu Rukia ni mkunga wataka uzae bure.
Ah, bibi nitaleta.
Bani mimba lingia na mkopo. Hebu simama.
Saidie basi.
Nani akusaidie? Ng'ang'ana kusimama pumbavu. Ala, namna gani bwana? Yaani munkuja tu kwa sababu Rukia ni mkunga mwataka kuwazalisha bure. Wapata mimba una pesa. Ala, hata ukimzaa huyo mtoto atafa nini? Simama. Jinga. Tena simama pole pole, kuna wagonjwa wengi watakuwasikizwa kule.
Haya.
Jinga. Nakusikia kama uko na pumzi. Kanyaga. Nikisema kanyaga unapumua ndani. Wacha achilia pumzi. Kanyaga. Mbavu. Kani ngoje huko kama una pesa. Sizalishi watu wa bure bure namna hii. Ala, kazi ni kuacha Bluetooth on. Napata mimba tu ovyo ovyo. Mseme wewe Birukia tuangalie, Birukia tuangalie, kumbe hamna pesa. Ningoje huko kwanza. Mwingine
Kuanzia leo ujue mimi mtabibu na mke wangu mkunga.
Tabia mbaya tu, munzidi sana wewe na mke wako.
Wewe usishike kichwa, usishike kichwa wewe.
Punguzeni, yatukera, yatukera.
Mimi kwa Bruce Lee mimi nilikuwa
Bruce Lee, ha, Birukia mwenyewe wa kushinda. Utakuja na mimi mtoto, nitakuvuta kiuno utashangaa wewe.
wewe si
Mwangalie. Munzidi sana, mtabia mbaya kaa nini?
Eh? Nyarukia jamani. Eh? Nyarukia jamani.
ndo kae hapa. Hii mimba ni yako. Angalie vipi.
Unajua wasichana wa siku hizi kwanza ukuja ta salama hamna.
Shikamoo bibi.
Dede shikamoo, marahaba. Siku hizi kuna katabia kamimba ni ya mtu mwingine, mwachukua hiyo mimba mwaja jifungua nyinyi huko. Pumbavu. Sasa hali hiyo ilivyo, umepata mimba namna gani?
Sasa bibi ametokea wapi haya?
Wewe mwenyewe mwembamba, mkwenda pata mimba, itakusaidiaje?
Ah, kwani mimba zapatikana vipi? Ama iliandikwa wapi watu wanono ndio kupata mimba peke yake?
Nakuuliza wewe, mbona uko hivi? Wala nini kwanza?
Nakunywa chai rangi na miogo ya kuchemsha.
Na kuna chai ya rangi na miogo ya kuchemsha, hata una haya. Wewe mwenyewe mweusi, unywe chai nyeusi. Wataka uze nani? James Bond. Kuleni vyakula vya manya kama chai ya tangawizi, wali wa tambi, pilau ya kueleweka, mchicha wa nazi. Uzae mtoto mwenye afya. Wenye mimba huwa mtu mwenye afya zake. Wewe kazi nkula miraa, wazaa mtoto kama darba. Geuka.
Vipi bibi?
Geuka hivi, jinga. Nataka miguu yako iwe hapa, iwe hapa.
Oh.
Oh. Penda pata mimba tu kimajabu majabu. Lazima ukandwe, kukandwa mtu kwa taka nafasi. Geuka niteneke miguu hapa juu. Mago kama tinga tinga. Watoto Mombasa siku hizi mmekuwa na tabia mbaya.
Hapo sio?
Wewe una mimba fuga rasta. Shika hapa. Njoo hivi.
Taratibu bibi.
Songea hapa, nataka miguu iwe hapa.
Sawa.
Lete kiuno mbele.
Kishafika mbele.
Namna hiyo, fanya hivi. Kukuweka hivi ni kwamba sasa ni damu ipate kushuka chini, ije mpaka kwenye mimba hapa. Ndio mtoto apate kuna damu vizuri, yani apate kuwa na mwili. Hapo ndo utazaa mtoto kibonge.
Haya.
Nkwenda vaa jinsi. Utazaa mtoto na mafunga mavi.
Ah, bibi.
Jinga. Hebu ngoja nikande kwanza. Ala, namna gani? Hebu shikilia hapo hapo, shikilia hapo.
Ndio kukanda vipi jamani? Wapi?
Shikilia hapo hapo.
Jamani bibi. Au utaniketia tumbo?
Shikilia hapo. Ngoja tukande mtoto.
Yo, bibi.
Na ujibidishe, ujibidishe kwa mvumilivu.
Bibi. Yo. Ah! Bibi, ah, taratibu.
Sasa pia kelele.
Sawa basi endelea.
Ujinga. Atulia. Kaza kiuno pumbavu.
Taratibu bibi. Ah!
Nakwambia kaza kiuno.
Basi sawa waniketia tumbo bibi bwana.
Usijaribu kushindana daktari wewe.
Sawa bibi, sawa tuendelee.
Washindana?
Ah, sishindani.
Pumbavu.
Yo, taratibu basi bibi.
Shikilia.
Ah!
Toka, toka. Tulia mama, tulia. Kazi ya ukandaji na kazi ngumu.
Ah! Bibi jamani.
Toba. Nikutafutia mtoto nafasi. Nikutafutia mtoto nafasi.
Ufanya nini bibi?
Nitakumwangalia upepo kama atakuwa yuko sawa nipale.
Sasa mtoto yuko huku.
Haya, ngojea basi tupulize tuangalie.
Ah, bibi.
Ngoja tuangalie. Mtoto yuko sawa. Toba, toba. Mtoto yuko sawa. Simama.
Nisaidie basi kuinuka bibi.
Nikusaidie. Ulipopata mimba nilikusaidia na kutandika konde. Simama. Ala, namna gani bwana? Kuleni vyakula vya maana. Tarabu wenyewe hauna. Nyinyi mkuja kwa mkandaji lazima msikie.
Haya.
Hebu niambie wasikiaje mtoto toka na ukande, wasikiaje sasa?
Mi bado namsikia ni kama amesimama, yani amekita mahali.
Ameshikilia mapafu namna hii.
Aswa hapo hapo.
Dawa yake ni rahisi. Ukitoka hapa mama kanunue kiti umeze atakaa.
Nikameze kiti.
Kameze kiti akae. Haya, pesa ya ukandaji.
Kwani si tumepeana 100 100 kwa yule bwana mdogo aliokuja pale?
Ile 100 ya kutoa pale ni pesa ya kujiandikisha kumuona daktari hapa.
100 ya kukuona.
Hebu ntoa hapa, jinga. Mtapata sipati. Kama huna kitu hapa kwangu kuna askari mbwa hapa.
Askari mimi.
Hapa toki mtu hapa. Hapa toki mtu hapa. Kama huna pesa upatoki mtu hapa. Pumbavu. Kuna mbwa kali sana hapa. Huwezi toka hapa. Nakwambia ukweli, mpaka ulipe pesa hapa. Na hakuna kutoka mtu hapa. Nenda pale. Mbotela asitoke huyu. Mzuie hapo hapo. Kwenda huko nje. Mimba yako sema nayo. Je. Pata mimba kipumbavu na hamna pesa. Maishi vipi nyinyi?
We.
Vipi kwema huko?
Ukistaajabu ya Musa, huyu bibi huku ndani si mkunga.
Kwa nini?
Hayo ndiyo jionea huko ndani. Hata sina la kukwambia.
Kwani ana nini?
Yale ndiyo yaona leo mwanangu, hata tuweza huwezi. Wala sitaki uingie huko ndani.
Kwa nini?
Sitaki kabisa.
Habari zenu? Nzuri.
Nzuri.
Hapa ndo kwa Bi Rukia.
Ndo kwa Bi Rukia, lakini njoo kae kwanza.
Mnamkuta? Mnamkuta kweli?
Unamkuta, lakini njoo kae kwanza. Hebu njoo kae.
Kwani kuna nini? Mbona mwanishtua tena?
Hata mimi namshangaa nkuja hapa roho juu juu, sijui ana nini.
Hebu keti kwanza. Hebu mwambie. Huyu bibi huku ndani inavyosemekana si mkunga hata kidogo. Hata kidogo si mkunga. Wewe kwanza ukiingia kule ndani, hii mimba itatoka hii.
Mbona wasema hivyo?
Hivyo vituko nilivyofanywa, ninaingia ati Watembea pole pole. Ulipokuwa waitiwa pizza ulikuwa watembea, ulikwenda mbio mbio. Saizi watembea pole pole.
Uongo.
Mbona wamsema vibaya?
Ukienda kule ndani.
Mimi ninatoka Zanzibar, Bi Rukia iwasifika, nasikia ni mkunga mzuri sana.
Wala sitokubali muingie pale nyinyi wawili. Nyinyi urongo, sikubali kabisa muingie pale ndani.
Mimi sikuamini sasa.
Hafai, hafai. Nafika yuanipiga piga tumbo, ati yuanikanda. Haya, mara yuanitia pipe za miguuni huku.
Pipe.
Eh? Ati yasikiza mtoto kama ati ndo ajue mtoto kama yuapumua ama vipi.
Sasa wewe wamuonea. Mimi venye Bi Rukia hapa mtaa mzima nakwambia Bi Rukia yuasifika.
Simuone dadangu, simuone kabisa, ni mbovu na wala si mkunga huyu. Na ndo nawaambia musiingie mule ndani kabisa.
Na venye
Mimi sasa sikuamini. Hapo mimi sikuamini.
Hata mimi namshangaa huyu.
Kwa mnaki kila mtu yuamsifu, wewe ndio ukuja sasa tuambia tusiingie, sijui ni mbaya.
Hata namshangaa mimi roho iko
Huo
Wenzangu.
aje?
nini tena?
Yep.
Hapana mkunga pale kabisa.
Je, munsikia?
Yaani itakuwaje nakwambia mji mzima huu Bi Rukia iwasifika ambao ni mkunga mzuri.
Sifa ukwaju na mbirimbi dada. Pale hapana mtu nakwambia.
Umfanywaje na wewe tuambie?
Mnaingia pale ndani, miguu itundikwa ukutani kama indungwa na pegs hivi.
Ah, salala.
Nikiuliza kwa nini unajua naomba kwa nini? Ati sijui damu itoke kwenye vidole, ije kwenye tumbo, mtoto aning'inie vizuri.
Tena akili yake timamu kweli.
Timamu haswa, mimi sijaona huko kabisa.
Alafu nyi mukaa tu.
Huyu si mkunga. Ah, umeona wapi huyo?
Na munlipa pesa zenu.
Hapo kwa pesa ndipo. Tumtoa 100 hapa tukiambiwa ya nini?
Na kumuona wao daktari sijui daktari.
Hiyo 100 ingia kumuona hivi kaa picha. Ukienda kula dada ukishakandwa, ukishafanyia mambo ya ajabu ajabu, mambo tu 700 yako.
700.
700 yenyewe, 700.
Nambi.
Tena nawashangaa munkaa tu.
Ha.
Wajua huu mwanamke afaa akomeshwe
Akshwe.
Kabisa,
Kama nkwenda tumkomeshe sahi
Kabisa.
twende tukamkomeshe,
sahi. Hii tabia
Tukasaidie.
twende,
aiache, itakuwa
Hebu.
twende.
mwanamke aina gani?
Twendeni.
Enukeni.
Twendeni tukamkomeshe.
Taratibu
Hebu tusaidie.
Atatujua kama sisi ni wa Mombasa.
Ha. Na kitu
Nataka kuhesabu hii pesa kidogo kidogo nijue.
Sawa mama, nitakufanyia.
Dhuluma sitaki hapa.
Sawa mama.
Hesabu pesa.
Hii sasa ni yule wa kwanza. Hii ni yule mwingine mweupe. Alafu hii ni yule mwembamba, yule mwenye mimba yule. Ana mimba ya kombo, mpaka nimemwambia mtoto wake wa kwanza ataitwa mwana kombo.
Nakuulizaje?
Eh?
Hebu ngoja lete hii pesa. Kwani mwenye pesa hizi ana mimba mbili?
Eh?
Mbona pesa zake ni mbili?
Mama, hii ni 50 na hii ni 50, si mimba mbili mama. Ukichanganya inakuwa 100.
Shilingi 100.
Eh.
Sasa nitakuuliza swali Mbotela. Hapo nje kuna watu wangapi umesema?
Eh?
Hapo nje.
Eh?
Watu ni wa peke yake.
Kuna wengine sijawalipisha.
Sasa mbona huwezi kuniambia? Ama atakunibia pesa? Atakunibia pesa Mbotela?
Mama sijawalipisha bado mimi.
Atakunibia pesa?
Sikuibii.
Watu ni wangapi hapo nje?
Eh?
Watu ni wangapi?
Wako wengi lakini wengine bado sijawalipisha.
Hii kazi ya Mzee Rajabu ni kazi yangu, lazima uangalie. Pumbavu.
Sawa basi hesabu mwenyewe ndo hizo.
Ah, pole pole basi, hata ande pole pole basi. Tumesema hii pesa si ndio ya yule mtu mweusi, yule mama mweusi.
Nimekuambia hii hapa, hii ni ya tabu matatizo.
Haya.
Kuna Zawadi na kuna Hawa.
Kwa hivyo ukitanganya zote itakuwa ni pesa ngapi hapa?
Si hesabu mwenyewe.
Utakula biriani kweli hapa?
Sasa wewe mwenyewe uniamini mimi nitafanyaje?
Utakula biriani hapa? Mbona Mbotela fanya madharau lakini wewe?
Nitakwenda kuchukua.
Mara ngapi nakwambia sitaki dhuluma?
Nenda kuchukua pesa mama.
Kama pesa ni hizi.
Nenda kwa
Ulikuwa mkunga lini wewe?
Bandia, bandia.
Tapeli mkubwa.
Tapeli huyu.
Tumalize.
Tapeli mkubwa.
Mnafanyaje jamani?
Simama.
Mnafanyaje?
Tapeli, nipe hizo pesa.
Simama, tapeli mkubwa.
Mnafanyaje kwani?
Ulikuwa mkunga lini wewe?
Mnafanyaje?
Ulikuwa mkunga lini?
Nani alisema?
Ama ulikuwa mkunga lini?
Mimi nilikuwa mkuu kwa tokeni, tokeni.
Tokeni.
Pumbavu, jinga. Mwajifanya kimbele mbele sana. Kwani mwanza nyinyi kupata mimba? Walianza kina Malkia Elizabeth. Jinga. Na yeye ni international. Pumbavu.